Nawaambia tena, na ndio nafungia darsa, muamini kwamba Alshababu ndio mujahidin. Muamini hivyo, Alshabab ni mujahidin. Na Somalia sio harbu fitna, ni harbu jihad. Na hii ni neema kwa Wasomali, Allah amewapa neema hii, na wallahi watakapoikufuru watakuwa kama Waarabu. Allah aliwaambia Waarabu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, mtakapoiacha dini Mungu atawabadilisha wengine wasiokuwa nyinyi na hawatakuwa kama nyinyi. Waarabu wakaiacha dini wakafuata Amerika, wakisali waelekea Washington. Allah akawachagua Waafghani waeneze dini Asia, na Afrika wamechaguliwa Wasomali waeneze dini. Wasizunguke sema harbu fitna, si harbu fitna. Makosa wanayo wao wanadamu, makosa lazima wanayo. Kwa hivyo ile ni jihad. Atakaye aunge, asiyetaka asiunge, atakaye aende, asiyetaka asiende, lakini ijulikane ni jihad. Na kufaulu watafaulu. Nitawapa mfano mdogo tu. Bani Umayya ni khilafa Amawiya, ilikuwa na makosa mengi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi alikuwa akiua, lakini hakuna mwanachuoni aliyesema vita vao si jihad. Na Andalus Spain ilitaliwa na Bani Umayya, na fatwa zikatoka. Spain ilipoanguka, watu wanazuoni wakasema sasa jihadi ni fardhu ain, kwa sababu dola Islamia imepotea Spain. Bani Umayya ilikuwa na makosa mengi, lakini ikawa ni jihad. Kwa hivyo ile ni jihad, na tuamini hivyo ni jihad. Tusizunguke tukisema ni harbu fitna wenyewe kwa wenyewe. Ni baina al-kufri wal islam. Makosa walionayo tusiangalie makosa walionayo, tuangalie Uislamu utasimama vipi. Madamu wana mambo mawili, wana aqida sahiha, aqida ahli sunna wal jamaa, kisha wana imani jihadi ni ulimwengu mzima. Ikiwa wana imani hizo mbili, kuwasaidia yafaa, na hairuhusiki kukusanya vijana tukaambiwa lakini bado ngoja ilmu, mpaka watu wapate ilmu ndio tuwapeleke jihad. Swali la mwisho nawauliza, hii ilmu husoma mahali palipo na Uislamu au husomwa mahali palipo na ukafiri?